Bima ya afya kwa Watanzania wote. Katika kikao kile, wajumbe wa halmashauri kuu walihoji, walizungumza, wakataka maelezo kuhusu maeneo yote haya, kuhusu mfuko wa elimu vile vile kwa wanafunzi nalo lilizungumzwa, kuhusu miundombinu, kuhusu huduma za maji. Na rais akamtaka waziri mkuu kwenye kikao kile kutoa taarifa, kujibu hoja zilizotoka kwa wajumbe wa halmashauri kuu. Waziri mkuu akatoa taarifa, waziri wa fedha alitoa taarifa, waziri wa kilimo alitoa taarifa, waziri wa afya alitoa taarifa, waziri wa maji alitoa taarifa. Lakini vile vile halmashauri kuu inajishughulisha na utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa Jamhuri ya Muungano na kwa Zanzibar. Rais akamtaka makamu wa pili wa rais ambaye ni mtendaji mkuu wa serikali kwa upande wa Zanzibar kutoa taarifa juu ya mambo mbalimbali ambayo wananchi wanataka kufahamu. Makamu wa rais wa Zanzibar alitoa taarifa ya kina juu ya utekelezaji wa ilani. Na baada ya pale, mwenyekiti wa chama na akaungwa mkono na halmashauri kuu kuhakikisha kwamba hoja zilizotolewa na wajumbe wa halmashauri kuu kuhusu haya maeneo niliyoyazungumza ni lazima yafanyiwe kazi, yapatiwe ufumbuzi mapema iwezekanavyo kama alivyoagiza siku za nyuma. Na mambo haya utekelezaji wake utafuatiliwa kwa karibu na mwenyekiti mwenyewe na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo niwaambie, halmashauri kuu ya jana tulizungumza mambo mengi sana. Wajumbe waliotoka mikoani walielezea mambo mengi sana. Ninyi wote mnafahamu, mnatoka kwenye maeneo ya korosho, sio? Bei ya korosho si nzuri, mngependa bei iwe kubwa zaidi. Bei ya korosho, bei ya kahawa, bei ya pamba, bei ya tumbaku haipangwi na serikali ya Tanzania, inapangwa na soko la dunia. Tukitaka bei ya mazao iwe nzuri na wananchi waridhike na bei hizi za mazao yote, ni lazima tuhakikishe kwamba tunajenga viwanda ambavyo hatutauza mazao ghafi, tutauza mazao yaliyosindikwa, yaliyoongezwa thamani, ambayo tutakapoyauza haya mazao kutoka kwenye viwanda vyetu, bei yake itakuwa mara mbili, mara tatu, mara nne. Tukiuza mazao kama yalivyo, wakubwa kule nje kwa mazao yote wataendelea kutuamulia bei. Na haya ni mambo lazima tuwaeleze wananchi. Bahati nzuri, serikali ya awamu ya sita chini ya uongozi wa Rais Samia imetenga maeneo maalum ya kujenga viwanda vya kubangua korosho, na kuanzia mwaka ujao ujenzi wa viwanda unaanza. Lengo ni kubangua korosho zote hapa nchini. Hakuna korosho ghafi itapelekwa nje tena, ili bei iwe bei nzuri. Sijui mnanifahamu? Hilo ndilo jibu la bei ya mazao. Tumearifiwa vile vile Juu ya pembejeo, ruzuku ya pembejeo inayotolewa, huduma za ugani kwa wakulima na kadhalika. Ninachotaka kusema ni nini? Halmashauri kuu haikukaa pale kuzungumza mambo ya jumla jumla. Halmashauri kuu jana ilizungumza mambo yanayogusa maisha ya wananchi ya kila siku, ya umeme, huduma za afya, miundombinu, maji, mikopo mbalimbali, elimu na kadhalika, na yakatolewa maagizo maalum. Ni vizuri niyaseme haya ili wananchi wajue kwamba vikao vya halmashauri kuu vinapokaa, moja ya kazi yake kubwa ni kuzungumzia matatizo, kero, mahitaji na maendeleo ya Watanzania. Wajumbe wa halmashauri kuu wanatoka katika mikoa yote nchi hii, wanatoka katika sehemu mbalimbali, wanawakilisha wananchi, wanawakilisha shida zao na vilio vyao na matakwa yao, kwa sababu CCM ndio chama walichokiamini, wakakipa madaraka na dhamana, na wana matumaini nacho. Ndio maana wakati mwingine Watanzania wanapoona mambo mengine hayaendi vizuri, wanakilaumu Chama cha Mapinduzi. Lawama hii tafsiri yake ni moja: chama hiki tunakipenda, tunakiamini, tunakithamini, mbona kwa hili mnakosea? Na sisi tunawaelewa, na sisi tuna masikio, na sisi tuko na ninyi. Wakati mwingine labda hatujibu, lakini na sisi vile vile tuna akili ya kujua kwamba hapa kuna mushkili, lazima tufanye masahihisho. Ndio maana kazi ya halmashauri kuu ni kujadili matatizo ya wananchi, kuangalia vipaumbele na kuona namna ambavyo taifa letu linaweza kupiga hatua kubwa katika kipindi kifupi. Baada ya kusema hayo, nirudie tena kuwashukuru kwa mwaliko wenu, ndugu mwenyekiti. Nimshukuru mwenyekiti wa wilaya na kamati yake ya siasa, mwenyekiti wa mkoa na kamati yako ya siasa. Niwashukuru madiwani na mwenyekiti wa halmashauri. Namshukuru sana mkurugenzi na watendaji wako kwa kazi nzuri mnayofanya, wala msidanganyike, kasoro zipo, lakini mazuri ni mengi zaidi. Lakini nimshukuru sana kiungo cha makundi yote haya, kamati ya siasa, madiwani, watendaji, serikali za mitaa, wenye viti wa vitongoji, wenye viti wa vijiji, madiwani, viongozi wa kata, viongozi wa matawi, kiungo chao mbunge. Mbunge unajitahidi, unafanya kazi nzuri, tunakupongeza. Mwisho kabisa, nichukue nafasi hii, naona fahari na mimi kuja kushiriki kwenye kumbukumbu na maadhimisho ya Bibi Titi Mohamed wa Rufiji. Bibi Titi Mohamed, mpigania uhuru wa Tanzania. Naamini kabisa ukitamka majina matatu muhimu ya ukombozi wa nchi yetu baada ya baba wa taifa wa bara na Mzee Rashidi Mfaume Kawawa, atakayefuata ni Bibi Titi Mohamed. Tuna kila sababu ya kujivunia Bibi Titi Mohamed. Alijitolea maisha yake, akajitolea afya yake, akajitolea familia yake kwa ajili ya ukombozi wa taifa letu. Hakuwa na elimu, lakini Mwenyezi Mungu alimjalia uwezo, akamjalia maarifa, Akamjalia busara na akamjalia dhima ya uongozi. Kila aliposema na aliposikika alisikilizwa. Kila alipotoa uongozi alifuatwa, na alikuwa mkono wa kushoto wa baba wa taifa, wakati mzee Kawawa akiwa mkono wa kulia. Tuna kila sababu ya kujivunia, kujisifia, kuona fahari kwa mwanamke shupavu aliyejituma na kujitolea kwa taifa letu katika ukombozi wa nchi yetu. Na kwa sababu hiyo aliweza kuongoza wanawake wa nchi hii. Wakati huo alikuwa mwenyekiti wa wanawake, hakuwa mwenyekiti wa wanawake watano, alikuwa mwenyekiti wa wanawake Tanzania nchi nzima. Baadaye akawa waziri. Vipi alikuwa waziri na shule hajaenda? Si lazima uende shule, kuna shule za aina nyingi. Niliwahi kusema huko nyuma, si kila kiongozi ni msomi na si kila msomi ni kiongozi. Bibi Titi alikuwa ni mtu kiongozi wa kutolewa mfano. Nichukue nafasi hii na ninyi mtaniunga mkono kumshukuru sana Rais mstaafu wa pili Ali Hassan Mwinyi kwa kumthamini Bibi Titi Mohamed na kumrudishia nyumba zake zote. Mama alifika mahali hana mahala pa kukaa kwa sababu nyumba zake zilichukuliwa na sera za wakati ule za Azimio la Arusha kwamba kiongozi huwezi kuwa na nyumba. Mzee Mwinyi akamwita akamwambia, niambie nyumba zako ziko wapi? Sema ziko Magomeni, ziko Upanga, sijui ziko wapi. Akamwambia mrudishie nyumba zake. Na mimi nilipata bahati ya kwenda kumsalimia Bibi Titi pale Upanga nyumbani kwake, akiwa mtu mzima anaumwa. Nichukue nafasi hii kumpongeza na kumsifu Rais Samia Suluhu Hassan, mwanamke wa kwanza kuwa rais katika kanda ya Afrika Mashariki na Kati, ukiondoa labda na Joyce Banda na Kusini, ukiondoa labda na mama mmoja anaitwa John Sirleaf, wako watatu tu. Rais Samia ni watatu katika bara zima la Afrika. Alichukua dhima na dhamana ya kumuenzi Bibi Titi Mohamed, na alikuja hapa kwa shughuli hii ya kuanzisha siku ya Bibi Titi, wiki ya Bibi Titi, kuthamini mchango wa Bibi Titi Mohamed. Nampongeza sana Rais kwa kutambua mchango huu. Imechukua zaidi ya miaka 60 kwa Tanzania kutambua mchango wa Bibi Titi, lakini nashukuru Rais Samia ametoa fursa hiyo kwa heshima hiyo kutolewa chini ya uongozi wake. Baada ya kusema hayo, nawashukuru sana kwa mapokezi, nawashukuru kwa mahudhurio. Nataka niwasihi muendelee kuwa na imani na Chama cha Mapinduzi. Tutajitahidi kadri ya uwezo wetu sisi CCM. Pale tunapokosea tutakiri mapungufu na makosa hayo tutayasahihisha, lakini pale tutakapofanya vizuri tunawasihi na ninyi vile vile mtusifu, mtuunge mkono, mtupe moyo.